Na weekend hii tunafahamu Yanga Afrika anakwenda katika majukumu mazito kabisa, mchezo mgumu dhidi ya Monastir, kombe la shirikisho katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Sasa wanasema jambo haliwezi kwenda bila wazee, na sisi tumekuja hapa makao makuu ya Yanga Afrika Jangwani hii kusikia neno lao wao wazee wanasemaje kuelekea katika mchezo huo, wamejipanga vipi? Vijana wao wanajitupa uwanjani hapo. Mbele yako ninaye mzee hapa, atajitambulisha afu atuambie sasa yeye kama mzee na wenzake mambo yakoje hapa Jangwani. Karibu.
Asante bwana. Kwa jina naitwa Mohamed Msumi. Kubwa mashindano tunayafahamu na tumeingia katika mashindano kwa kushindana, si kuwakilisha. Kwa hiyo timu yoyote itakayotokea mbele yetu, kazi yetu ni moja. Jukumu la uwanjani ni la makocha na benchi la ufundi. Jukumu la mezani ni utawala. Jukumu sisi wazee kuhamasisha wanachama wa Yanga na wapenzi wafike kwa wingi, tujaze uwanja ule. Uwepo wetu ndio tunafanya timu inakuwa na hamasa na wachezaji wanajisikia, hata wale wapinzani kwamba hawa kweli wana thamani kwao. Tunategemea tupate furaha, si kitu kingine zaidi ya hicho.
Tunafahamu hii timu inayokuja Monastir iliwafunga nyumbani kwao Tunisia pale. Pengine kuna kisasi chochote ambacho wazee mmekiandaa kwa ajili yao?
Hii methali ya Kiswahili wanasema hivi, kuna lugha moja inaongelewa Ulaya, anasema kuligile kungoma na mlibe kungoma. Kama aweza kututukana kwao na sisi tutamtukania hapa. Yaani kikubwa watu watakiwa wafike kwa wingi. Kama kwao tuliongoza ball possession, hapa tunataka tuongoze kwa magoli. Hatutaki hiyo kubahatisha. Na hii Jumapili ndio finali yetu. Kila mwana Yanga ajue hivyo. Ina maana Jumapili kwetu mchezo ni final. Kwa hiyo wingi wetu ndio silaha pekee itakayofanya wachezaji wetu wawe na morali zaidi, ili watupe kile tunachokihitaji. Kwa sababu uongozi kama uongozi wamesajili timu iliyokamilika, benchi la ufundi limekamilika. Na unajua Yanga mara nyingi utapiga dakika 45 utakuangalia, lakini wakitoka chumbani wanakuja kivingine. Cha msingi twendeni tukajaze uwanja. Tuna imani timu yetu tutasonga mbele.
Hapo wanaposema wakiingia vyumbani wakirudi wanakuwa wengine, siri ni nini hapo mzee?
Siri kubwa ni mazingatio ya mwalimu. Kumbuka benchi la ufundi Yanga limeshiba. Wana mwalimu wa viungo. Lakini bado Yanga imeongeza mtaalamu wa kusoma mchezo. Yaani kazi yake kuangalia makosa gani waliyafanya kipindi cha kwanza. Wanapoingia kipindi cha pili warekebishe. Kwa hiyo msingi twendeni kwa wingi. Msikae vibandani, twendeni tukajaze uwanja.
Unamwambia nini rais wa klabu Engineer Hersi Said?
Kikubwa yeye afikirie kwamba ni Yanga inataka nini. Nadhani hilo wanalifahamu. Wanachohitaji wana Yanga ni furaha na uchumi wa kimaendeleo. Tunataka tupige hatua kwenye mpira hali kwenye maendeleo. Kwa hiyo ni wao kukaa ni kuongeza vyanzo vya mapato. Kwa sababu hii timu kubwa ina matumizi makubwa. Tusilizike na vyanzo tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo kila mwana Yanga ajue hivyo. Bado logo yetu ina nafasi kubwa. Logo ya Yanga ina takriban vitu 36. Kwa bahati nzuri mimi ni mshiriki katika kuandika katiba hii. Kwa hiyo bado tuendelee kuitumia logo yetu kuitangaza Yanga, na hivi tuendelee kupata mapato, kuiboresha klabu yetu iwe klabu kongwe inayoonyesha mfano kama wakubwa wetu si wa kubahatisha. Kwenye soka tunahitaji mpaka uchumi wa maendeleo.
Asante mzee Msumi.
Asante sana.